Yes, bana mtazamaji wa Anwaary TV, Jumapili ya wiki hii Mei 25 mwaka huu 2026 tunakwenda kushuhudia fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya FAR Rabat, wenyeji wa mchezo ambao wanacheza mchezo wa mkondo wa pili wa fainali ya ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tukizingatia matokeo ya kwanza, Mamelodi Sundowns walipata matokeo ya ushindi wa goli 1-0 huko katika mji wa Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Jina langu mimi ni Shebel Daniel, nipo na Leopard Junior, lakini pia nyuma ya kamera ni Yusuf Mpuma. Leopard, mchezo wa pili unakwenda kufanyika nchini Morocco. Mamelodi Sundowns wanaingia wakiwa na faida ya goli moja. Labda nini ambacho kinawezekana cha tofauti ambacho kutokea katika mchezo wa kwanza?
Nafikiri ni domination ambayo atakuwa nayo AS FAR katika huu mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao anaingia akiwa anafahamu yupo nyuma kwa goli 1-0, kitu ambacho kitamfanya awe very busy katika mchezo. Muda mwingi atakuwa kama vile mtumwa kiwanjani, hatakubali kuwa second team. Muda mwingi atakuwa ana force kulikaribia lango la Masandawana kwa lengo la kumake sure kwamba anajaribu kuweza kuifanya ile aggregate iweze kuwa 1-1, kitu ambacho kitakuwa kinaifanya pia safu ya ulinzi ya timu ya Masandawana kuweza kuwa busy muda mwingi na kufanya making at least kuweza kutoruhusu goli katika mchezo huu ambao wanakubali kwamba wanaingia kwenye huo mchezo wakiwa wana faida ya goli 1-0, goli ambalo walilipata katika mchezo wa mkondo wa kwanza katika uwanja wa Loftus Versfeld pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni mchezo ambao tutakwenda kutegemea AS FAR Rabat akiwa amedominate katika yale maeneo ambayo ni muhimu. Muda mwingi atakuwa first team and then Masandawana ataingia kama second team. Muda mwingi wa mchezo atakuwa ipo nyuma ya mpira, kitu ambacho kitakuwa kinampa uwanda mpana ya coach wa AS FAR Alexander Santos kuweza kuwa na wigo mpana wa kufanya kile ambacho mara kadhaa amekuwa anakifanya.
Ukikutana na mtu ambaye labda hawafahamu Mamelodi Sundowns, the way ambavyo walicheza mchezo wa kwanza wakawadhibiti FAR Rabat, wakamaliza ile mechi wakiwa hawajapiga shuti lolote on target wala kutengeneza nafasi yote kubwa. Labda unadhani ubora wa Mamelodi Sundowns msimu huu upo wapi kiasi kwamba FAR Rabat mchezo wa kwanza wakamaliza hawana shuti lolote on target?
Nafikiri ni ubora wao ambao mara kadhaa amekuwa nao, aina wachezaji ambao wapo nao kwenye kikosi chao, ile endurance ambayo waliokuwepo nayo, ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini licha ya uzoefu ni wachezaji ambao kuna kitu kabisa wanacheza huku wakiwa wanakitafuta, kwa sababu asilimia kubwa ya kizazi ambacho kipo safari hii kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns hakukuwepo wakati ambao Masandawana wanashinda ubingwa wa mwaka 2016 mbele ya klabu Zamalek. Kwa hiyo ni wachezaji ambao jitihada zao na kutaka kuandika historia mpya kwa kuwin taji la ligi ya mabingwa barani Afrika ndio imekuwa chachu ya kile kitu ambacho amekuwa wanakifanya kuanzia katika maeneo ambayo amekuwa wana ubora katikati mwa uwanja. Teboho Mokoena amekuwa ni mchezaji ambaye anaipa team balance, ana tenki ambayo linaifanya aweze kugusa maeneo mengi ya uwanja. Ni miongoni mwa viungo ambao wana uwezo mzuri wa kuguard ile up back 4 na up back 5 wasifikie kwa urahisi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya ile kazi iliyotukuka sambamba na viungo wengine ambao mwalimu amekuwa ana establish. Katika mchezo uliopita mwalimu aliopt kumtumia Ikram, I mean Tashliki, kwa maana ya Jaden Adams pamoja na Teboho Mokoena waliokuwa wanaweka pacha kwa maana namba 6 na namba 8, wachezaji ambao walikuwa wanafanya ubora mkubwa na kuwapatia ugumu viungo wa AS FAR wakina Himrat kutokuwa na ubora wao kama vile ambavyo tumekuwa tunawazoea. Kwa hiyo ni ile position discipline ambayo wamekuwa nao, utulivu ule, ukomavu ambao wamekuwa wanaofanya kuanzia kwa walinzi wa pembeni wakina Aubrey Modiba, wamekuwa wana ile nidhamu ya kiuchezaji, wamekuwa ni walinzi ambao wanafanya kazi yao kwa 100%, kitu ambacho ndio ilikuwa silaha kuizuia safu ya AS FAR katika mchezo uliopita kutopiga shambulizi lolote ambalo lilikuwa lina affect. Wakina Leda Aslim walikuwa hawana ule ubora ambao kama tunawafahamu, wakina Hamza Haba wote walikuwa ni kama vile hawapo kiwanjani. Muda mwingi tulikuwa tunawashuhudia mchezo ukiwa unatumiwa matumizi makubwa ya nguvu katikati mwa uwanja. Ilikuwa ni eneo ambalo kila timu ilikuwa inajaribu kupush kuweza kuitawala lile eneo, licha ya kwamba ilikuwa ngumu, walikuanza kugawana nyakati. Kuna kipindi ambacho AS FAR akawa anatawala, sometimes Masandawana akawa anachukua mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ya vipindi kutokana na aina ya timu mbili ambazo zilikuwa zinakwenda kukutana, lakini pia ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao walikuwa wanautoa.
Tukimalizia malizia, FAR Rabat wamekuwa na rekodi nzuri sana katika uwanja wa nyumbani ama ardhi yao ya Morocco. Unadhani inaweza ikawa ni chachu ya wao kupindua matokeo na kuchukua ubingwa ama inaweza ikawawea vigumu zaidi Mamelodi kupata matokeo na kuchukua ubingwa?
Nafikiri AS FAR ana faida ya kuwa katika uwanja wa nyumbani, na kwa kumbukumbu zangu nakumbuka mchezo ambao ameshindwa kupata alama kwenye mashindano ya mwaka huu AS FAR katika ule uwanja ni dhidi ya National Al Ahly, mechi ambayo ilitamatika kwa bao 1-1, Al Ahly akitokea nyuma, mchezo ambao tulishuhudia vurugu ambazo zilitokea katika uwanja wa Rabat Olympics pale nchini Morocco. Lakini safari hii ni uwanja ambao Masandawana anafahamu, licha ya kwamba Mamelodi Sundowns naye pia ana rekodi nzuri akiwa katika uwanja wa ugenini. Amepoteza mchezo mmoja dhidi ya vijana wa Stade Malien katika hatua ya robo finali, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa na wastani ambao unaeleweka kuelekea katika huu mchezo. Kwa hiyo AS FAR ana faida, lakini pia Masandawana ile rekodi pia imekuwa inambeba, licha ya kwamba ni mchezo ambao AS FAR kama nilivyozungumza hapo awali inabidi atumie nguvu za ziada kukipata kile ambacho anakihitaji.
FAR Rabat mabingwa mwaka 1985 wamechukua taji moja la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Mamelodi Sundowns ni mabingwa mwaka 2016, nao wana taji moja la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa utabiri wako na the way ambavyo umevitazama vikosi vyote viwili, unadhani nani anakwenda kuandikisha taji la pili kwenye historia ya vilabu hivi viwili?
Sawa, mi nafikiri mwenye nafasi ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu ni Mamelodi Sundowns kutokana na chachu ambayo amekuwa nayo. Tunafahamu ni msimu wa pili back to back ana play finali. Msimu uliopita dhidi ya Pyramids alipoteza taji ambalo kila mmoja alikuwa anaamini tayari Masandawana alikuwa na faida kubwa ya kuchukua huu ubingwa. Kwa hiyo ukiniambia kwa msimu huu tayari Mamelodi Sundowns ana asilimia takriban 50 kuchukua hili taji, kwa sababu mechi ya kwanza ameibuka na ushindi akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Loftus Versfeld. Kwa hiyo AS FAR ana kazi kubwa ya kufanya kufanya remontada ambayo ni ngumu mbele ya timu kama Mamelodi Sundowns ambao wao wakifanya jambo lao linakwenda kutimia moja kwa moja. Unajua Shabel, ni mchezo ambao AS FAR inabidi afanye kazi kubwa ku make sure kwamba anakwenda kupunguza uhatari wa Mamelodi Sundowns katika maeneo ambayo wamekuwa wana ule ubora. Brayan León goal 5, ni top scorer kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns hadi hivi sasa. Jinsi gani ambavyo walinzi wa AS FAR watakwenda kuingia katika huu ubora. Ni mchezaji ambaye kwenye takriban kila mchezo lazima afanye attempt ambazo hazipungui tatu. So jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kumreduce asiwe bora kwa kiasi hicho, the way ambavyo mtamfikiria. Kwa hiyo ni mchezo ambao bado mimi naamini Masandawana ana hiyo faida moja kwa moja mpaka hivi sasa.
Kwa mujibu wa mchambuzi wangu Leopard, Masandawana, Mamelodi Sundowns ana nafasi kubwa sana kuchukua taji lao la pili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu mimi ni Shabel Daniel, nyuma ya kamera alikuwa ni Yusuf Mpuma, Leopard Junior alikuwa mchambuzi hapa. Endelea kufuatilia taarifa zetu kutokea hapa Anwaary TV, usisahau kusubscribe, lakini nawe tuandikie pia maoni yako kupitia kwenye comment section hapo, kutupa utabiri wako, ni nani unamwona akiwa na nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kati ya Mamelodi Sundowns au FAR Rabat nchini Morocco. Mpaka wakati ujao.